Habari na hujambo mfuatiliaji wa UoI TV. Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Corner, kipindi ambacho kimesheheni taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ziko hapa mezani kwa ajili yako, lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa UoI TV unapata yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri kwenye viwanja mbalimbali hapa Tanzania, Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina mimi ambaye nitakuwa na wewe sambamba kabisa kwenye takriban dakika zisizopungua 30, naitwa Gaspar Lanja, lakini pia niko hapa na Agre Yeremia, lakini pia niko na Sport Pundit Rashid ambaye tutakimbia naye kwa takriban dakika hizi 30 kuhakikisha wewe mtazamaji wa UoI TV unapata yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia asubuhi ya leo. Lakini kubwa tutaanza na ligi ya NBC Premier League, ligi ambayo imekuwa na changamoto nyingi za hapa na pale kuhusiana na zile timu ambazo zinafanya kwenye siku za hivi karibuni. Ligi hii imeendelea kutimua vumbi kwa timu kubwa kucheza baadhi ya mechi ambapo Simba Sports Club jana walikuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliofanyika katika viwanja vya Jamhuri kule Dodoma, na Simba aliibuka na ushindi wa jumla ya goli 1-0. Ingizo jipya Jean Baleke ndiye aliyewabariki au aliyefanya makubwa sana kwa Simba Sports Club kupata alama hizo tatu. Lakini ushindi huo wa Simba jana kwa goli 1-0 umefanya kufikia alama 50 kwa baada ya kucheza michezo 21, lakini bado wako nyuma ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao wako nafasi ya kwanza. Nao tutawagusa hapa kwa uzuri. Lakini kabla ya kufika kwa Yanga tuanze kwa Simba ambao mchezo wao ulitamatika jana. Agre Yeremia, Jean Baleke, lakini pia dakika 45 za kwanza Robertinho, kocha wa Simba huyu ndiye ameweza kupata alama tatu baada ya kutamatisha ungo ya kwanza ile ya raundi ya kwanza. Lakini mchezo wa 21 kwa Simba alama 50. Unaiona wapi Simba kwa mechi chache zinazokuja, lakini pia performance ya wachezaji wa Simba, lakini pia ingizo jipya hili la Jean Baleke unalizungumzia vipi Agre Yeremia?
Kwanza kabisa nipende kumpongeza Jean Baleke. Unajua ni mwanzo mzuri wa mchezaji mpya, unaingia kwenye mechi yako ya kwanza unaweza kuscore. Kwa hiyo unaweka confidence ya namna gani ya kuendeleza wimbi lako la ushindi. Lakini pia unaangalia jinsi gani Simba jana ameingia na kikosi wakosa wachezaji wao wengi sana, wasiopungua wachezaji 8, na unaona jinsi gani jana timu ilikuwa na struggle namna gani ya uchezaji na namna gani ya kutafuta ushindi, japokuwa waweza kupata ushindi dakika 45 ambayo Jean Baleke aweze kufunga goli hilo. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa sio kama Dodoma Jiji walikuwa dhaifu vinari, ila tunaangalia jinsi gani Dodoma Jiji msimu hii mfululizo miwili wanakuwa wanaleta ushindani mkubwa wakikutana na Simba wakiwa katika uwanja wa kwao pale pale nani Jamhuri Dodoma. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani Simba alikuwa na struggle namna ya kutafuta ushindi, na ya Dodoma Jiji naweza nikasema kuwa sio kwamba walishindwa kupambana na Simba, walijitahidi kwa uwezo wao ili kuweza kupata ushindi na kuweza kutoa sare, lakini makosa madogo madogo ambayo ameyafanya jana Dodoma Jiji ndio ameweza kuyafanya wasiweze kupata matokeo. Na hata ukiangalia rekodi za Dodoma Jiji dhidi ya Simba toka Dodoma Jiji wamepanda ligi kuu hadi leo wamecheza michezo mitano na Dodoma Jiji wameweza kupoteza michezo yote mitano na kuweza kupata magoli mawili katika michezo hiyo mitano, lakini kuruhusu magoli 11. Kwa hiyo ukiangalia kwa rekodi hiyo hadi hivi sasa Dodoma Jiji bado inakuwa ni timu ndogo kuliko Simba.
Kabisa kabisa. Sawa. Huyo ni Agre Yeremia bwana kuhusiana na Simba dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Dodoma Jiji tukumbuke alikuwa nyumbani uwanja wa Jamhuri pale Dodoma na akaangukia pua baada ya kufungwa kwa goli 1-0. Ingizo jipya Jean Baleke ndiye aliyefunga goli hilo. Rashidi kuhusiana na Simba amezungumza hapa kwa uzuri sana Gray, lakini pia amesema michezo mitano iliyopita Dodoma Jiji hajaambulia chochote kwa Simba Sports Club.
Naam.
Tuachane na Simba sasa. Dodoma Jiji baada ya kupoteza mchezo wa jana ameshuka mpaka nafasi ya 13. Nafasi hatari sana ile kwa timu kuna namna fulani hivi inaweza ikashuka daraja kabisa.
Eh, ikashuka daraja.
Wewe unazungumzia vipi kwa namna walivyocheza jana Dodoma Jiji kuelekea kuwania kubaki ligi kuu, kwa sababu mpaka sasa nafasi iliyopo hii ni nafasi ya kupambana kubaki ligi kuu?
Na kwa sasa Dodoma Jiji kusema ukweli wamebadilika tofauti na hapo nyuma kabla kocha Meros Medo kuingia ndani ya timu yao. Tunaona kocha Meros Medo alipoingia katika timu yao ameweza kuwabadilisha kifikra la wachezaji na kuishi nao wachezaji wale kwa namna timu ilivyo. Yaani kama tunavyojua kocha Meros Medo amekuwa ni kocha ambaye anaweza kuishi sana na hawa wachezaji wa timu za madaraja ya kati na kutengeneza kitu bora. Tunakumbuka alipokuwa Coastal Union aliweza kucheza vizuri katika mechi za mwanzoni kabla yeye kuweza kuondoka. Tunaona hata aliwapa upinzani mkubwa sana klabu ya soka Simba msimu uliopita mechi ya mzunguko wa kwanza ligi dhidi ya Coast Taifa pale, ambapo ndio ilimuonyesha sana kiukubwa Victor Akpan. Pia tumeona katika mchezo wa jana ni vile vile pia kocha Meros Medo aliweza kuingia katika mfumo wake vizuri na kuweza kuwapa motisha wachezaji wake kucheza vizuri. Simba jana alikuwa amekamatika katika kila idara, lakini tuseme ni uwezo binafsi tu wa mchezaji kuanticipate ile nafasi kwamba goalkeeper na beki wake walidelay katika ule mpira na yeye kuweza kufunga lile goli.
Sawa, huyu ni Rashid bwana, fundi huyu wa kabumbu, naye amekupa 1 2 3 kuhusiana na mchezo wa Simba Dhidi ya Dodoma Jiji, lakini amezungumza hapa kuhusiana na Dodoma Jiji, amemchagiza kwa uzuri kabisa kocha wa Dodoma Jiji. Lakini Agrey, kabla tujatoka kwenye taarifa hii, Simba wanaelekea kucheza michuano mingi sana, lakini pia michuano mikubwa ni CAF Champions League ambayo itaenda kuwawakilisha Watanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Maingizo mapya tumemwona Jean Baleke amefunga jana, ingawa nafasi ile watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba si nafasi ya kusema labda ya ndogo, ni nafasi nzito sana kwa kuipata na ameshinda goli zuri sana. Wewe unazungumza vipi kwa maingizo mapya haya, lakini kwa namna Simba inavyocheza kwenye siku za hivi karibuni, tunaenda karibia kuanza ligi ya CAF Champions League ambao Watanzania tutawakilishwa na Simba Sports Club.
Nimeweza kufuatilia jana kocha Roberto baada ya mchezo wa jana ameweza kufurahishwa na uwezo wa wachezaji wao wapya ambao wameingia jana, Ismail Sawadogo pamoja na Jean Baleke, na kuweza kuwa wameingia kwenye mfumo wa haraka.
Robertinho.
Kwa hiyo inampa taswira nzuri ya kuweza kutengeneza timu yake vizuri ili kuweza kupata ushindi katika michezo inayokuja. Na ukizingatia kuwa Simba wana mashindano mengi sana msimu huu, na ukiangalia baada ya wiki mbili, let's say Februari tarehe 11 au tarehe 12 wataenda kucheza Champions League. Kwa hiyo kama wataweza kutumia michezo hii ya ligi kuu pamoja na mazoezini, basi wanaweza kutengeneza timu nzuri na kuweza kupambana katika mashindano yote ya msimu huu.
Sawa, huyo ni Age Yeremia bwana kuhusiana na Simba Sports Club ambao pasi na shaka siku chache zijazo basi watakuwa ni wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya CAF Champions League. Tutoke hapo sasa tuje kwenye mchezo ambao tunatarajiwa kucheza masaa machache kutoka sasa kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo huu unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Yanga ameshacheza michezo 20 mpaka sasa, lakini kwenye alama zake na alama 53 alizozizoa kwenye michezo hiyo 20 iliyopita. Ni nafasi kubwa sasa ya Yanga kuonesha kikubwa kwenye mchezo huu wa raundi ya 21, au kuna maajabu yote yanaweza kutokea hapo? Tuanze na Rashidi.
Yanga kama kwa sasa hivi yeye yupo katika momentum ya kusaka ubingwa wake wa pili mfululizo. Kwa hiyo hatakuwa tayari kupoteza mechi hii kiurahisi, ingawa tunavyosikia Ruvu Shooting wao wanajinadi kwamba msimu uliopita Yanga alikuwa anahitaji mechi hii ya Ruvu kule Kigoma atangaze ubingwa, ila wao waliweza kumzuia kwa kutoka naye suluhu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nao wamejipanga mechi ya leo ili waweze kutoka suluhu. Pia tunakumbuka kwamba Ruvu Shooting hawapo vizuri sana msimu huu katika msimamo wa ligi kuu, mpaka imepelekea kocha wao Mkwasa kujiondoa katika klabu yao. Sasa tunategemea leo waje kitofauti zaidi, waje na momentum mpya kuelekea mchezo huu, maana Yanga anahitaji mechi kama 9 tu aweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu.
Sawa, huyo ni Maestro Rashid bwana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Agrey, tubaki hapo hapo kwenye Yanga. Yanga ana mchezo saa 1 dhidi ya Ruvu Shooting. Nafasi ya Yanga mpaka sasa hivi nafasi ya kwanza akiwa na alama 53 kwenye michezo 20. Lakini Ruvu Shooting yeye ndiye anayeshika mkia wa ligi ya NBC Premier League, nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya 16. Mchezo huu unatarajia utakuwa ni wa tension ipi au utakuwa wa namna gani kwenye ligi hii ya NBC? Ukiangalia Yanga wa kwanza, lakini Ruvu Shooting wa mwisho, Masau Bwire, lakini pia taasisi nzima ile ya Ruvu Shooting pale kuhusiana na kunadi mchezo huu wamesema kwamba wao wana jambo lao leo katika viwanja vya Stadio Benjamin Mkapa.
Mimi niseme tu kweli, Yanga wanaweza kaendeleza ushindi wao leo kwa sababu naangalia jinsi gani mpinzani wao anapokuja anavyowasogelea. Imebaki pointi 3 na wao pia wanahitaji ubingwa huu tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo Nabi anahitaji zaidi kupata ushindi katika mchezo wa leo, na ukizingatia amebakiza michezo michache ya kuweza kutangazwa kama bingwa wapya tena NBC Premier League 2023. Kwa hiyo anahitaji ushindi wa leo ili kuweza kujiendeleza na wimbi lake la ushindi ili kuweza kuchukua kombe hili maybe kabla hata michezo kadhaa kumalizika.
Sawa, huyo ni Age Yeremia bwana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili za jioni ya leo hii. Lakini sambamba na hilo pia tunaomba tuongee kwa sekunde chache hapa kuhusiana na Azam dhidi ya Singida Big Stars, mchezo unatarajiwa kuchezwa saa 10 huu. Tuanze na Rashidi kabla kwa Gray. Saa 10 Singida Big Stars kwa ufupi sana. Singida dhidi ya Azam. Top 4 ukija kwenye ligi table sasa. Top 4 NBC, Yanga nafasi ya kwanza alama 53 michezo 20. Simba nafasi ya pili michezo 21 alama 50. Lakini pia Azam yuko nafasi ya tatu michezo 43 michezo 20 alama 43, wakati Singida Big Stars nafasi ya 4. Kwa hiyo nafasi ya tatu na nafasi ya 4 ni mchezo mkubwa sana kwenye ligi ya NBC Premier League. Ndio tunatarajia kuona leo majira ya saa 10, lakini Singida ndio watakuwa nyumbani Liti kule.
Hii mimi ninavyoiona ni kama fainali, kwani kwa muda huu wanahitaji wote point. Unajua ile nafasi ya tatu sasa hivi katika ligi yetu ina maana kubwa katika mashindano ya kimataifa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo najua tutakuwa na mechi ya kiushindani, makocha, wachezaji wa timu zote mbili na wachezaji wakubwa. Pia tunadhani tu kwamba tutategemea mchezo mzuri tu katika siku ya leo.
Sawa, huyo ni Rashidi bwana. Agere mia cha kuongeza hapo kwenye mchezo huu wa Singida dhidi ya Azam.
Mimi nadhani As Van Plugim Ana mtihani mkubwa sana kukutana na Azam kwa sababu ukiangalia Hansi ana vijana wengi wapya ambao wameingia hivi sasa na anahitaji vijana hao wengi ni wazuri, anahitaji kuingia nao kwenye mfumo wa timu kikosi cha kwanza. Pasipokuwa Azam Januari hajafanya usajili mkubwa sana. Kwa hiyo unaangalia Azam wanaweza kaendelea na kikosi chao kile kile. Kwa hiyo ukiangalia Hansi Puji ana mtihani mkubwa jinsi gani ya kutumia wachezaji ambao wanaweza kawaisaidia timu hii kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo wa leo.
Sawa bwana, huyo ni Aggrey Yeremia kuhusiana na mchezo wa Azam dhidi ya Singida Big Stars, mchezo unaotarajiwa kuchezwa leo majira ya saa 10. Lakini baada ya mchezo huo saa 1 kamili za usiku kutakuwa kuna mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting unaotarajiwa kuchezwa katika viwanja vya Estadio de Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV, sisi tutakuja kukupa taarifa lakini pia uchambuzi yakinifu wenye utundute uliotukuka baada ya michezo hiyo miwili kutamatika hapo kesho. Kwa hiyo cha kufanya tu washa hapo alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification au taarifa zote ambazo sisi UoI TV tunaziacha hapa. Tubaki hapa kwenye ligi kuu kabla tujatoka, tumalizie na hili. Dar es Salaam Young Africans nafasi ya kwanza alama 53, lakini ukija mpaka nafasi ya tano alipo Geita Gold amecheza michezo 21, nafasi ya tano hiyo akiwa na alama 28. Gap la point kutoka Azam, amini kutoka Yanga mpaka Geita Gold limekuwa zito sana, na maanisha gap kubwa sana. Huu inaonyesha nini? Kwamba ligi ya NBC ni bora sana au kuna udhaifu kwenye hizi timu nyingine ukiachana na hizi giant teams? Aggrey Yeremia, kabla tujaja kwa Rashidi.
Hamna, ushindani upo, ushindani ni mkubwa sana. Kikubwa tu ni namna gani ya kuparticipate kwa kuchukua pointi tatu katika kila mechi. Kwa hiyo hapa ukiangalia kuna mgawanyiko wa baadhi ya timu. Kuna timu ya kwanza mpaka ya nne ambazo zina pointi kubwa tofauti na timu ya tano mpaka ya 16.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia jinsi gani gap zilivyojitenga, kwa hiyo unaangalia hata ligi itavyoisha itakuwa kwenye namna hii. Kama hizi timu nne za juu zitaendeleza wimbi lao la ushindi hivi, basi tunaweza kumaliza hizo timu nne. Japokuwa siwezi jua, siwezi kusema mapema timu fulani itaongoza wa kwanza, timu nyingine ya pili, timu nyingine ya tatu, ila hadi mwisho wa msimu kwa tathmini yangu mimi naona timu hizi nne zitaendelea kubaki hivi. Lakini tofauti shida ipo hapa kuanzia timu Geita Gold na kushuka chini. Hapa inawezekana inaweza katokea mabadiliko mengi sana kwa sababu naangalia jinsi gani gap walizoachana ni gap chache chache, pointi 1, pointi 2. Kwa hiyo ni ushindani mkubwa ambao uliobaki kati ya Geita pamoja na kushuka chini, ni ushindani mkubwa zaidi. Una namna gani ya kuparticipate na kuongeza juhudi ili kuweza kujitahidi na kuweza kumaliza kwenye nafasi nzuri ya NBC Premier League.
Sawa, huyo ni Aggrey Yeremia bwana kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambapo upo sasa hivi bwana, mambo si mazuri sana kwa hizi timu ndogo, namaanisha kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 16. Gap la point kutoka Yanga mpaka Geita Gold limekuwa kubwa sana. Tuje kwako Rashid. Rashidi, kuna rafiki yangu mmoja alisema ukiona nafasi ya kwanza mtu ana pointi 80 labda, alafu mtu nafasi ya 4 ana pointi 40, ina maana definitely ligi hiyo inaonekana ina ushindani sana kwa timu ndogo, si kwa timu kubwa. Wewe kwako unachagiza kipi hapo kwenye ligi ya NBC Premier League? Yanga na alama 53, Geita Gold yuko nafasi ya 5 ana alama 28, gap kubwa sana la pointi karibu pointi 20 hivi. Wewe unazungumza kipi hapo?
Hapo watu wanatofautiana kifalsafa. Kuna ambao wanaamini kwamba ligi ina ushindani na kuna ambao wanaamini ligi haina ushindani, ligi ni ya watu wachache. Lakini kwa upande wangu mimi naomba niseme kwamba ligi ina ushindani, lakini ni kwa watu wachache ambao wamewekeza katika vikosi. Ukiangalia asilimia kubwa sana ya vikosi vya ligi yetu na wachezaji wamekuwa wanalingana kiviwango. Wachezaji ambao unakuta wanafeli timu moja iliyoshuka daraja ndio hao hao msimu unaofuatia wanakwenda timu nyingine.
Wanakuja timu nyingine kabisa.
Kwa hiyo ushindani lazima haubadiliki kila siku, hatupati challenge mpya ya wachezaji wapya, ni wale wale wanazunguka katika vilabu hivi hivi. Unakuta hata waliofeli Simba na Yanga, kama unakuta waliofeli Azam, kama sasa hivi unaangalia EF, wengi waliofeli Azam ndio wameenda kule, unaona kina Never Tigere kana gani. Ushindani ni ule ule, hauongezeki ubadiliko hivi vilabu vya kati, kwa sababu ni wachezaji wale wale wamekuwa wakizunguka mara nyingi katika hivi vilabu. Kwa hiyo ila tukiangalia hizi timu kubwa kila msimu wao wanaongeza quality mpya.
Wanakuja na chagizo jipya.
Kwa hiyo lazima chagizo lao wao kutengeneza daraja kati yao na wale wengine, lazima daraja lao liwe juu, wengine wawe chini. Ndio maana anapokuja wao kuwafunga hawa ni rahisi, lakini hawa wao kwa wao wanapokutana kuonyesha ule ushindani na kwa bado sio mkubwa kihivyo.
Sawa, huyo ni Rashidi bwana, naye amechagiza kwa uzuri sana kuhusiana na gap la point kwenye ligi ya NBC Premier League. Dar es Salaam Young Africans nafasi ya kwanza michezo 20 point 23, wakati Geita Gold naye pia amecheza michezo 21 na alama 28 tu, yuko nafasi ya 5. Kwa hiyo gap la point ni kubwa sana. Nikataka kujua hapa Makachero anazungumza nini na umewasikia kwa uzuri sana. Amezungumza hapa Rashidi kwamba kwa namna ambavyo timu hizi za juu top 4 Yanga, Simba, Azam na Singida uwekezaji wao unakuwa mkubwa sana, kwa hiyo lazima daraja lao liwe tofauti na hizi timu nyingine.
Lakini pia amezungumza kuhusiana na hizi timu nyingine wanapofeli wapi, tumepata kwa uzuri kabisa kutoka kwa Rashid. Mimi nadhani tuvute pumzi kidogo, then tutakaporudi tutakuja kuendelea na taarifa nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Gaspar Angelo, niko na Sport Pundit hapa. Baada ya sekunde kadhaa tutarudi, endelea kubaki na UoI TV. Naam, karibu tena mtazamaji wa UoI TV. Sisi tunaendelea kurindima kwa uzuri hapa Sports Corner, kipindi ambacho kinahakikisha kwamba wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV unapata taarifa zote za kimichezo ambazo tuko nazo hapa, lakini pia kujua yale mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kwenye tasnia hii ya michezo. Tuko hapa na Agre Yeremia, lakini pia tuko na Sport Pundit Rashid mwenyewe ambaye tutaruka nao hapa mpaka tutakapotamatisha taarifa zetu. Sasa hivi kama nilivyokuambia hapo awali, tunatoka tunaenda nje ya mipaka ya Tanzania, lakini sasa hivi tunaenda kuanza na ligi pendwa hapa duniani, ligi ya EPL, English Premier League. Baada ya michezo kadha wa kadha kuchezwa, imeonekana kuna mtu alinitumia message jana Gray akaniambia kwamba kwenye zile timu kubwa za wiki amepatikana mchovu jana baada ya Manchester United kuangukia, tunasema hivyo, baada ya kuangukia pua kwa goli 3-2.
Wajinga.
Goli la mwisho lililofungwa na Nketiah dakika ya 89 ilikuwa goli lililochagiza, lililoibua hisia kubwa sana ya shabiki wa Arsenal, lakini pia shabiki wa Manchester, kwa sababu wengine walikuwa na hisia za kufurahi, wengine pia wana hisia za kunung'unika. Agre Yeremia, wewe kwa ufupi sana, ukifuata ligi ya EPL, Arsenal wanaendelea kufanya vizuri sana, michezo 19 alama 50. Unajua nimelinki kidogo jana kwenye michezo ya EPL na michezo ya NBC. Yanga wamecheza michezo 21 alama 53, lakini Arsenal michezo 10, amini Arsenal michezo 19 tu tayari alama 50. Tuachane na hiyo, tuje kwa sasa kwenye ligi ya EPL. Arsenal amekuwa bora sana kwenye mechi za hivi karibuni, lakini kwenye msimu huu ameonyesha kitu kikubwa sana baada ya kuwa na kufungwa mechi moja tu pasi na shaka na Manchester United.
Unajua Gaspar, nikwambie kitu kimoja. Wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa naamini timu ikiwa na quality player wengi au wachache ina uwezo mkubwa kupata matokeo. Lakini jana nimeweza kuamini kuwa hata ukiwa na quality player wachache hawezi kupata matokeo kama utakutana mpinzani wako ambao wachezaji wake wana performance nzuri ya msimu huu, na ndicho ambacho Arsenal jana ametuonyesha. Huwezi kuniambia Arsenal na mchezaji ambaye amechukua World Cup, lakini Manchester United huyo mtu wanaye, lakini pia kuna wachezaji baadhi wameweza kufika kwenye hatua nzuri ya World Cup. Kwa hiyo kwa namna hiyo naweza kusema Manchester United walikuwa na wachezaji wazuri wa kuweza kupata matokeo, lakini Arsenal msimu huu ina performance nzuri sana tofauti na msimu uliopita. Ukiangalia jinsi gani Mikel Arteta anatengeneza mfumo ambao unaweza kusema inashabiana kwa kiasi kikubwa sana mfumo wa Pep Guardiola, namna gani wanavyocheza.
Pep Guardiola kabisa ndio.
Ukiangalia Zinchenko jinsi gani ni fullback wa kulia, fullback wa kushoto, lakini anaingia katikati kwenda kusaidia nafasi ya kiungo, na akiingia katikati nafasi ya kiungo anafanya Thomas Partey pamoja na Martin Odegaard waenda kurelax pamoja na Granit Xhaka, wanapanda mbele. Kwa hiyo ukiangalia jinsi gani kuna wakati Arsenal wanacheza mfumo wa 3-4-3, kuna wakati Arsenal wanacheza mfumo wa 4-3-3. Kama jana waliingia kwenye mfumo wa 4-3-3, lakini kuna wakati unaweza kaona wanacheza 3-4-3, sometimes 3 3 5 3 4 3 3 5 3 4 4 3. Yani ni mfumo ambao unaona jinsi gani Arsenal saizi inajiamini, kama kushambulia anaweza kushambulia wachezaji wote, wakirudi kama wanarudi unaweza kukuta wanarudi wachezaji baadhi, lakini kwa wanakuwa wanajiamini kwa kiasi kikubwa.
Wanabadilika. Baadhi wanashambulia
Hata ukiangalia jana Manchester United walikubali uwezo wa Arsenal kutoka kipindi cha kwanza, walikubali bwana Arsenal saizi ipo kwenye performance nzuri.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo namna gani ya kupambana na Arsenal inabidi kuwasubiri na kutumia counter attacks, maybe inaweza kutusaidia. Ila kwa kiasi kubwa unaangalia jana Arsenal nao pia walijua walifanya makosa kwenye mechi iliyopita dhidi ya Manchester United wakiwa OT, waliweza kuruhusu magoli 3-0, 3-2. Walifanya makosa hayo ambayo ya kuweza kushambulia pasipo kujizuia wakati wa kushambulia counter attack. Na jana ukiangalia jinsi gani Arsenal walivyotumia nafasi zao, walitumia mfumo wa 4-3-3, lakini wakati wanashambulia wanajua huko nyuma kama Man U wakipata mpira basi wana mawinga ambao wana kasi, wataanza kushambulia, wanaweza kupata goli. Wakatumia akili zao. Mikel Arteta nimemsifu sana, alikuwa mkali kwa kiasi kikubwa na kuweza kukumbusha wachezaji wao majukumu yao uwanjani. Na ukiangalia jinsi gani Arsenal jana walivyocheza, unaweza kusema ni kama na uwezo wa kuwapa English Premier League kwa hapo jana, naweza nikawapa kwa sababu wameonyesha uwezo mkubwa sana jana, na namna gani unaona timu inahitaji kitu kikubwa sana msimu huu, na inahitaji kitu Wanahitaji nini? Yaani unaangalia jinsi gani? Yaani nashindwa hata namna gani ya kusema kwa sababu wameonyesha uwezo mkubwa sana.
Sawa bwana, huyu ni Agri Yeremia akizungumza ubora wa Arsenal kwenye msimu huu 2022 na 2023, msimu ambao wamefanya makubwa sana mpaka sasa hivi. Arsenal the Gunners ndio wanaongoza ligi ya EPL wakiwa wamecheza michezo 19 tu, lakini wakiwa na alama 20 kibindoni. Tuachana Arsenal the Gunners pamoja na Manchester United, mchezo ambao ulitamatika pale viwanja vya Emirates Stadium ambapo Arsenal walitoa ushindi kwa jumla ya goli 3-2. Bukayo Saka lakini pia Nketiah waliwaka kwa uzuri kweli kwenye mchezo huo. Tuje kwa Manchester City, Erling Haaland amekuwa chagizo kubwa sana baada ya kuvunja rekodi tena. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda akiwa anaitumikia Manchester City anaendelea kuvunja rekodi za vitabu mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Jana amepiga hat-trick magoli 3 na kufikisha alama magoli 25, lakini nikumbuke kuwa msimu uliopita ameshampita alitoa kiatu cha ufungaji bora msimu uliopita Erling Haaland. Kwa hiyo mpaka sasa ina maana kama ingekuwa ni msimu uliopita basi ndio alitoa kiatu cha ufungaji bora, ingawa bado michezo iko mingi sana. Ameshacheza michezo 20 Manchester City na mpaka sasa hivi ana alama 45, ndio yuko nafasi ya pili. Erling Haaland unamzungumza kwa jicho lipi? Unamuona wapi Erling Haaland kwenye michuano hii inapoendelea kwenda akiwa kuna UEFA Champions League, lakini pia kuna hii EPL tunaendelea kuangalia kwa uzuri hapa. Maybe tuje tuangalie naye atakuja kuingia kwenye tuzo huko za Ballon d'Or baadaye.
Kwa Erling Haaland na umri wake na mambo anayofanya ni mambo makubwa kwa kweli. Anafunga kila siku, kila kukicha anapopata nafasi. Lakini nikumbuke kitu kimoja kusema siku za karibuni, mwaka uliopita Pep Guardiola alipoulizwa kwamba unamuona wapi Erling Haaland anaweza kufikia ubora wa Lionel Messi, Pep Guardiola hakuficha, alisema kwamba Erling Haaland anajihitaji Messi katika umri wake wa miaka hiyo 22, alikuwa hahitaji Barcelona ili yeye awe kuwa Messi, ila alijihitaji yeye ili aweze kuwa mkubwa. Sasa tutamwona Erling Haaland naye anajihitaji sasa hivi yeye aweze ajianze kuwa na yeye, aanze kutengeneza yeye, kwa kujitengeneza yeye kufanya vizuri, kwa sababu tutamwona Erling Haaland Man City anapopotea na yeye anapoteana, lakini kama jana Man City ilikuwa katika form nzuri na yeye anakuwa mkubwa. Kwa hiyo aboreshe katika eneo hilo. Muda mwingine timu inahitaji yeye ndio aibebe timu, sio timu imbebe yeye.
Sio timu imbebe yeye ndio.
Kwa hiyo anahitaji sasa aanze kubadilika na yeye katika ule mfumo kwamba asiwe tu pocha, muda mwingine aanze kujifunza na vitu vingine, kwamba kuna muda timu ambayo inanihitaji mimi niibebe. Kwa hiyo aanze kuibeba timu na yeye atafanya vizuri. Ballon d'Or zipo atachukua, na ipo timu kubwa pale Uingereza wanaibrand ligi yao, atafanya vizuri.
Unajua Gaspar, unajua ukifuatilia kwa makini Erling Haaland anachokifanya msimu huu, kuna timu kubwa zipo ligi kuu, ukijumlisha magoli ya wachezaji wote huwezi kuyapata magoli ya Haaland.
Ndio.
Siwezi kusema hiyo timu.
Ndio sio.
Naiheshimu sana.
Sawa, tuko hapa kana mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV, nikukumbushe tu kwamba unayo nafasi pia ya kushiriki na sisi, lakini pia wakumbushe ndugu jamaa na marafiki wasisahau kusubscribe, kulike na pamoja na kuifuatilia UoI TV, lakini pia wewe usisahau kuwasha alama ya kengele kugusa hapo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinatoka hapa UoI TV. Lakini nikukumbushe tu kwamba Yanga na Ruvu Shooting leo saa 1, kesho tutakuja na uchambuzi hapa kwenye utundute uliotukuka, lakini pia Singida Big Stars na Azam na mchezo unachezwa leo majira ya saa 10, lakini pia kesho tutakuja na taarifa nyingi kuhusu mchezo huu. Tuko hapa tunajadili kuhusiana na EPL, ligi ya Uingereza. Arsenal kwa sasa hivi ndiye anayeongoza, lakini nikupe tu mtazamaji kwa ufupi sana msimamo wa ligi ya EPL. Arsenal ndiye anayeongoza sasa hivi akiwa amecheza michezo 19, lakini pia akiwa na alama 50. Tofauti wa magoli ni magoli 29, wakati Manchester City wao wakiwa nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 20, lakini pia wakiwa na alama 45. Tofauti wa magoli ni 33 plus. Wakati Newcastle United bado anaendelea kusumbua ligi ya EPL baada ya kuwa na 39 alama hizo akiwa amecheza michezo 20. Manchester United nafasi ya 4 alama 20, lakini pia wakiwa alama 39 wakiwa wamecheza michezo 20. Agrey, kabla ya kutoka kwenye top 4 hii ulivyoiona, Arsenal, Manchester City, Newcastle na Manchester United. Tottenham wakiwa nafasi ya 5 huko, lakini Chelsea na ndugu zetu Liverpool bado hali yao si nzuri sana kwenye EPL wakiwa nafasi ya 9 na ya 10 kabisa.
Daraja limevunjika.
Wewe unaizungumzia vipi top 4 hii kuelekea kwa sababu sasa hivi tunaenda karibu tushavuka nusu msimu, tunaendelea sasa tukamaliza ligi ya EPL tukiwa na top 4 hii. Wewe unazungumza vipi hapo kwenye
Mimi naomba niongee kitu kimoja. Kuna ushindani top 4 kufuzu UEFA upo kwa timu zote. Ila kwa ushindani wa English Premier League kuchukua ubingwa ni ushindani wa timu mbili, Man City pamoja na Arsenal.
Ete ndio unavyoona hivyo. Haya, huyo ni Agri Rashidi, una kipi cha kumalizia hapo kwenye msimamo huu niliokupa kwa top 4 ya EPL?
Tunaona kwamba ligi ya Uingereza matajiri mbalimbali kutoka Marekani na Waarabuni wanavyozidi kuingia, kama tunaona Newcastle yule Salman alivyochukua timu amebadilisha, kwa hiyo ushindani unazidi kubadilika. Tunaangalia kuna top 4, Kwa hiyo miaka inavyozidi kwenda tutakuja kushangaa wakawa na top 6 tena, top 6. Sababu kila siku watu wanazidi kuingia na kama unavyoona wakubwa washaenda wameanza kushuka kutokana na ushindani unapokuja.
Ikawa
Kwa hiyo mimi nahisi Arsenal huu ni mwaka wao. Kwa hiyo ni wao tu na Mungu ndo anaweza kubadilisha.
Ete. Sawa, huyo ni Rashid, lakini pia Age Yeremia ambao umewasikia kwa uzuri sana, wamekupa uchambuzi hapa ya kinifu unaohusu ligi ya EPL. Arsenal the Gunners, Manchester City, Newcastle United pamoja na Manchester United ndio ambao wako top 4 ya EPL. Lakini mabadiliko yote yanaendelea kutokea kwenye msimamo huu, basi pasi na shaka usisahau kugusa alama ya kengele hapo, sisi tutakupa kwa uzuri kabisa taarifa zote ambazo zinaendelea EPL. Lakini pia tumekuchagiza kwa uzuri sana kuhusiana na NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, lakini pia tumekupa takwimu mbalimbali kuhusiana na ligi hizi, lakini pia tumekuambia kwamba baadaye kuna vipute viwili vitakavyotimua kwenye viwanja viwili tofauti. Ruvu Shooting dhidi ya Yanga Dar es Salaam kwenye viwanja vya Estadi Benjamin Mkapa, lakini Liti pale ni kati ya Singida Big Stars dhidi ya Azam. Kesho pasi na hiana, sisi tutakupa taarifa zote kuhusiana na hayo yote ambayo yanaendelea kujiri kwenye viwanja mbalimbali. Lakini leo tukumbuke Fulham watakuwa nyumbani kucheza na Tottenham Hotspur, na hiyo pia kesho tutakuja nayo hapa kwa uzuri kabisa. Langu jina mimi ni King Mpengo, niko kutini Gaspar Angelo, nilikuwa hapa na Age Yeremia, lakini pia nilikuwa na Rashid kukupa yale yote ya kimichezo ambayo tulikuwa tumekuandalia hapa asubuhi ya leo. Nikukumbushe tu kwamba waambie wana, waambie ndugu jamaa na marafiki kufuatilia UoI TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.